أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa iliyopita tulisimama katika mijadala mikali kuhusu suala la basmala, bismillah, na tukaona kwamba rai ya Imamia, rai ya Mashia, kauli moya ni kwamba bismillahi ni sehemu katika kila sura ya Qur'ani isipokuwa Suratul Baraa peke yake. Ama upande wa Ahli Sunna kuna rai nyingi ambazo nilizizungumzia. Kuna ambao kwamba wamekwenda kwenye rai hii kama wanavyozungumza Mashia, kuna na walokataa kwamba bismillahi si aya kabisa katika Qur'ani mzima, au ni aya peke yake katika Suratul Fatiha, lakini si aya katika sura nyingine. Ala kulli hal, katika darasa iliyopita tulizisikiza dalili za wale wanaokanusha. Walitoa dalili kama tikrar, tukaijibu kwamba bismillah ikiwa ni aya itapekea kukaririwa na tikrari huharibu fasaha, kama hadithi ya Anas, kama hadithi ya Abi Huraira, kama hadithi ya Ibn Mughaffal, na tukazijibu zote hizo. Leo tunataka tuwasikize wale ambao kwamba wathibitisha kwamba bismillahi ni aya katika Fatiha na Qur'ani, ingawa mara nyingi nitaekeza mato yangu zaidi kwenye Fatiha kwa sababu sisi tuko katika Suratul Fatiha. Dalili ambazo tutazizungumzia ni dalili tano. Taban ya tano ni ya Fakhru Razi, kama kule mwisho tulimaliza na Fakhru Razi alipotuambia kwamba yeye akishakupata maneno ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ameshafika, kwa hivyo hana tatizo katika kuwajibu wale wanaokanusha. Na huku tutamsikiza pia atazungumza nini. Dalili ya kwanza ni hadithi nyingi ambazo hazina shaka, hadithi sahih zinaotoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Na kama ule mwenye kunena alinena, sahibul baiti adra billadhi fihi, mwenye nyumba ndiye ayuao zaidi kilioko ndani. Tukitaka kuzisoma tu kwa mfano, wa ila wakati hautoshi tufungue darasa la kusoma hadithi. Tuna hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muawiya ibn Ammar, anena qultu li Abi Abdillah alayhi salam, yani al-Imam as-Sadiq, idha qumtu lis-salat, sema nilimwambia Abi Abdillah au nilimuuliza, idha qumtu lis-salat aqra'u bismillahir rahmanir rahim fi fatihatil kitab, nisome bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha? Qala na'am, akamwambia ndiyo isome. Qultu, aendelea Muawiya ibn Ammar kumuuliza al-Imam Sadiq, qultu fa idha qara'tu fatihatal Qur'an aqra'u bismillahir rahmanir rahim ma'a sura, nikimaliza kusoma suratul Fatiha umeniambia nisome bismillah, je, nisome tena bismillah pamoja na sura? Qala na'am, akamwambia ndiyo, soma bismillah pamoja na sura.
Hii ni hadithi ambayo kwamba iko katika Kitabu al-Kafi. Hadithi nyingine kutoka kwa upande wa Ahli al-Bait amepokewa Yahya ibn Abi Imran al-Hamadani qala, asema Yahya, katabtu ila Abi Ja'far, yani al-Imam al-Baqir alayhi salam, ju'iltu fidaka, nijaliwe mimi ni kombozi yako. Ma taqulu fi rajulin, wanena iye Yahya amuuliza Imam Baqir, ma taqulu fi rajulin ibtadaa bi bismillahir rahmanir rahim fi salatihi wahdahu fi ummil kitab, wanena iye kuhusu mtu ambaye kwamba ameanza kupiga bismillahi katika kusoma suratul Fatiha katika swala yake, lakin falamma sara ila ghairi ummil kitabi min as-sura tarakaha, alipomaliza suratul Fatiha ataka kusoma sura nyingine akaiwata bismillah. Faqala al-Abbas, Yahya amwandikia Imam Baqir amwambia kuna bwana aitwa Abbas, akanena laisa bidhalika ba'sun, hana makosa. Yani tukitaka kuisherehe hadithi haya mambo yampitika Imam Baqir hako. Yahya ameyaona kuna na bwana aitwa Abbasi akatoa fatwa yake akanena la ba'sa, maadamu amepiga bismillah kwenye Fatiha, kwenye sura hakupiga bismillah, swala yake ni sawa. Yahya yakamtia dhiki akaandika kumpekea Imam Baqir atakamjibu. Fakataba bi khatihi, al-Imam al-Baqir akaandika kwa mkono wake, kwa khati zake, akamwambia yuiduha, atairudia swala, yani maana swala yake haikusihi kwa sababu hakupiga bismillah. Ala raghmi anfihi, yani al-Abbas atake asitake huyo Abbas, yani raghma anfihi ni mneno wa Kiarabu wa kutumika kwamba upende usipende, ukweli ni huu. Kwa hivyo Imam Sadiq amwambia japokuwa Al-Abbasi amenena swala yake ni sawa, lakini mimi namwambia ni lazima airegelee swala yake ala raghmi anfi al-Abbas, atake asitake Abbas, iwe yeye aona ndivyo sivyo, lakini ukweli ni hunu. Hii ni hadithi ya pili katika miongoni mwa hadithi nyingi ambazo siwezi kuzieleza zote. Kwa hivyo dalili ya kwanza tulionayo kuhusu kuthibitisha kwamba bismillahi ni sehemu katika Fatiha na ni sehemu katika sura zote za Qur'ani isipokuwa Suratul Baraa ni hadithi zimezopokewa kutoka kwa Ahlul Bait. Yatosha kama itakavyokuwa. Kupiga bismillahi katika tarikhi ya Kiislamu ilikuwa ni shiari ya Imam Ali, mpaka Fakhru Razi akatuelezea kwamba ni maarufu kwamba al-Imam Ali kana yajharu bil basmala, akisikilia kwenye bismillahi sauti yake alikiinua zaidi, mpaka katika swala za kinya, swala za ikhfat alikitoa sauti wakati akipiga bismillah, kana kwamba Imam Ali kama itakavyokuya alikuwa ataka kuonesha watu kwamba kuna upinzani, kuna na siasa ya kutaka kuondoshwa hii bismillah. Kwa hivyo yeye alikuwa akitilia mkazo kuipiga kwa mara kwa mara na kuinua sauti na kuwafahamisha watu kwamba huu ndio usawa. Hizi ni hadithi za Ahlul Bait. Dalili ya pili ni hadithi nyingi zimezopokewa katika zitabu za Ahli Sunna za kuthibitisha kwamba bismillahi ni sehemu katika Fatiha. Na vingi au baadhi ya wapokezi wa hadithi hizi kama nilivyowaambia katika darasa iliyopita ni wale wanaoambiwa kwamba wao hawakubali kwamba bismillahi ni aya, kama Abu Huraira, kama Anas. Kuna baadhi ya hadithi zimedaiwa kwamba ati wao ni katika waliopokea hadithi za kupinga. Tukisoma mfano pia hadithi ambazo ziko katika zitabu za Ahli Sunna, twapata hadithi ya kwanza iliyoko katika Sahih Muslim katika mlango wa huja anaonena kwamba bismillahi ni aya. Amepokewa Anas, wakati tulipokuwa na mtumi dhata yaumin, tukatizia na mtumi, idh ughfiya ighfaa, mara akapotea mtumi, kwa maana yani yuko katika hali za kupokea wahi, akawa hako na wao. Thumma rafa'a ra'sahu mutabassima, baada ya kuinama na kama kutukuliwa na usingizi, Anas anena mara akainua uso wake na huku akitabasamu, huku akiteka. Faqulna lahu, Tukamwambia yeye, ma adhakaka ya Rasulullah, ni kipi kinachokutesha ya Rasulullah? Qala unzilat alayya anifan, sasa hiyao nimeteremshiwa mimi sura, nimeteremshiwa sura. Ni ipi ya Rasulullah? Faqaraa bismillahir rahmanir rahim inna a'tainakal kauthar, mpaka mwisho. Kwa hivyo akiamka mtume kutoka kwenye ile ghafwa asema nimeteremshiwa sura, akianza kuisoma sura ameanza kuisoma na bismillahi arrahmanir rahim. Hadithi iko katika Sahih Muslim, katika Sunan Abi Daud, katika Sunan An-Nasai, akiwa amepokewa Anas bin Malik. Hadithi nyingine ameitoa al-Imam Ad-Daruqutni katika kitabu chake, ampokea al-Imam Ali alayhi salam kwamba al-Imam Ali aliulizwa, suila ani sab'il mathani, ni ipi hiyo sab'il mathani iliyozungumzwa na Qur'ani? Imam Ali akajibu faqala alhamdulillahi rabbil alamin, akawaambia sab'ul mathani ni alhamdulillahi rabbil alamin. Faqila lahu innama hiya sittu ayat, hiyo sab'ul mathani ina aya sita. Faqala bismillahir rahmanir rahim aya. Manake alifahamu kwenye ile suala kwamba hiyo sura ni aya sita, kana kwamba yule bwana ataka kushiria kwamba bismillahi haimo. Pale pale al-Imam Ali akamwambia bismillahir rahmanir rahim aya. Hadithi nyingine amepokewa Abu Huraira pia katika kitabu cha Ad-Daruqutni, asema kwamba Abu Huraira anena qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ummul Qur'an wa ummul kitab was sab'ul mathani wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha. Abu Huraira ampokea Bwana Mtume kwamba atuambia sisi mukisoma alhamdu somani bismillah, kwa sababu suratul hamd ndiyo ummul Qur'an, ndiyo ummul kitab, ndiyo as-sab'ul mathani, wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha. Hizi ni mfano wa hadithi ambazo kwamba pia sitoweza kuzieleza kwa zote, takriban zimeelezwa katika zitabu nyingi, nimependa kutaja kama mfano. Kwa hivyo hadithi zimezopokewa kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait kwanza ziko wazi kwamba bismillahi ni aya. Hadithi nyingi zilizo sahihi zimezopokewa katika zitabu za Kisuni kutoka kwa masahaba mbalimbali, kina Anas, kina Abu Huraira, Al-Imamu Ali alayhi salam na wengineo, zathibitisha kwamba bismillahi ni aya katika suratul Fatiha na sura nyingine. Tatu, sera ya Waislamu katika dalili zinazotumika za kifikihi kwa wanazuoni ni sera. Na leo sisi tukirudia sera ya Waislamu, mwendo wa Waislamu kutoka asru sahaba mpaka leo hii iko katika kuisoma bismillahi mpaka ikatusikilia sisi, isipokuwa baraa. Ukirudia ukisoma katika tarikhi za maswahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mpaka kutusikilia sisi, utapata kwamba ikiwa si Waislamu wote, lakini aktharia ya Waislamu iko yula sera ya kuisoma bismillahi isipokuwa katika suratul Baraa. Na sera ya Waislamu ni hujja kwa wale wanaoikubali. Nne, misahafu yote iliyoandikwa, sizungumzi misahafu tulionayo sisi. Zamani kulikuwa kila mtu una msahafu wake, ulikuwa una maina misahafu, ingawa jamaa huwa wakali tu wakisikia misahafu Fatima wakataka kunena kwamba mashia wana Qur'ani yao. Lakini ukirudia katika masahifu sahaba, katika masahifu tabiina, utapata kwamba kuna mushaf Ummul Mu'minin Aisha, mushaf Hafsa, mushaf Abdullah bin Mas'ud, mushaf Ubay bin Ka'ab, mushaf tele. Masahaba walikuwa na misahafu yao, mpaka ule Abdurrazzaq ana kitabu chake akiita Al-Masahif, ni kitabu cha kueleza misahafu ya masahaba, na misahafu hii ilikuwa ikikhtalifiana, lakini ala kulli hal misahafu ya tabiina, misahafu ya masahaba yote kabla khalifa watatu Uthman ibn Affan hajawakusanya Waislamu kwa msahafu mmoja, Bado kuna misahafu kadha katika jamii ya Kiislamu yote ina bismillah. Masahaba wote walioandika, tabiina kabla jamii Uthman iko na bismillah, na baada ya jamii Uthman iko na bismillah. Na mpaka leo hii hatuyaona msahafu hata mmoja umezotolewa au umezochapishwa ukaondoshwa bismillah. Ni dalili hii ya kuonesha kwamba hii ni nakla, ni upokezi huu, mikono baada ya mikono yatuthibitishia sisi kwamba bismillahi ni sehemu katika Suratul Fatiha na katika sura zote za Qur'ani isipokuwa Suratul Baraa. Dalili ya tano ambao hii kama kawaida tutaitukua kutoka kwa Al-Fakhru Razi. Fakhru Razi, kabla sijasoma maneno yake, anena lau bismillahi itakuwa si aya, basi Qur'ani haina usalama. Si mimi na kariri. Fakhru Razi azungumza kuthibitisha katika dalili za kuthibitisha kwamba bismillahi ni aya katika Fatiha na ni aya katika kila sura isipokuwa Baraa. Anena lau halitokuwa hilo, basi Qur'ani haikusalimika na ziada, imeongezwa. Na ikiwa masahaba itajuzu kwao kuongeza, haoni kwamba kwa nini isijuzu pia kupunguza. Kwa hivyo pia kupunguzwa kuna shaka. Lau tutafungua mlango wa kuikubali kwamba bismillah si aya, hakuna shaka kwamba Qur'ani imeongezwa. Na ikiwa hakuna shaka kwamba Qur'ani imeongezwa, basi pia kuna uwezekano kuna aya pia zimefutwa hazikutusikilia. Kwa hivyo kukimbia masala ya kwamba Qur'ani iko salama na haikupatikana na yadu tahrif, haikupotolewa, lazima tukubali kwamba bismillah ni aya. Na kutokubali hivyo tutaikataa aya inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidh. Haya ni maneno ya Fakhr Razi, nimeyafupisha, wata niwasomee muyasikie vile mwenyewe anavyoyazungumza. Anena Fakhr Razi wakati alipokuwa yuwafasiri neno lake Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Anena qala ashabuna, wanazuoni wetu wanena, fi hadhihi alaya, katika aya hii, dalalatun ala kauni tasmiya aya min kulli sura, kuna dalili kwamba bismillahi ni aya katika kila sura. Lianna Allah ta'ala qad wa'ada bihifdhi alquran, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kuihifadhi Qur'an. Walhifdhu, na kuhifadhiwa Qur'ani, la maana lahu, kutakuwa hakuna maana illa an yabqa masuna min aziyada wan nuqsan, ila Qur'ani ikibaki imehifadhiwa haizidishwi kitu wala haikupunguzwa kitu. Walau lam takun tasmiya min alquran, lau bismillah itakuwa si katika Qur'ani, lama kana alqur'anu masunan an at-taghyir, kwa hivyo Qur'ani itakuwa haikuhifadhiwa na mabadiliko. Wala ma kana mahfudhan an ziyada, na itakuwa Qur'ani haikuhifadhiwa na kuzidishwa. Wala ujaza, lau itafaa, lau itajuzu, an yudhanna bisahaba annahum zadu, wadhaniwe masahaba kwamba wameizidisha wao hii bismillahi, la jaza aidan an yudhanna bihi min nuqsan, itafaa pia wadhaniwe kwamba wampunguza. Haya ni maneno ya nani? Ya Fakhru Razi. Sasa kama kawaida yetu, kwa kupenda kuyaweka maneno wazi, mara nyingine maneno haya ya Fakhru Razi moya kwa moya yatuthibitishia sisi kwamba wale wanenao kwamba bismillahi si aya ni nani? Ni kama kina al-Imamu Malik, ni wanazuoni wakubwa wakubwa wa Kisunni. Kwa hivyo kwa mtazamo wa Fakhru Razi, wale wanenao kwamba bismillahi si aya, hao wadai kwamba Qur'ani haikufanya nini? Haikuhifadhiwa. Hivi ufasiri wa maneno. Maana yasema ikiwa bismillahi si aya, kwa hivyo Qur'ani haina hifadhi. Kwa hivyo maana yake wale wanenao kwamba bismillahi si aya ni maana Qur'ani haina hifadhi, kwa sababu kuna aya itakuwa zimeongezwa 100 wa shay.
Ikiwa bismillah si aya, wale wanenao ni aya, si wameongeza? Na ikiwa bismillah si aya, kwa nini yaandikwa? Kwa nini yasomwa na wengine? Kwa hivyo tayari maneno ya Fakhru Razi, awe ayaona yeye mwenyewe au hakuyaona, awe amekusudia au hakusudia, ni upanga wenye makali kuwili. Upande mmoja yuwajijenga yeye, yani yeye yuwataka kuithibitisha bismillah, na Fakhru Razi akilitaka lake aweza kuwa hata mshia wakati ule alitaka lake, kwa sababu tulimuona yuzi alipokuwa aitaka bismillah lazima iwe ni aya, alimtupa Abu Huraira, akamtupa Anas bin Malik, tena akawamkuwa amthalu haulai hatuwezi kuwategemea, akaruka kwamba waman tamassaka bi aliyin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, kwa sababu pale alimuona Ali yuwamfaa kwenye mambo yake, na hii ndio kawaida yake, akipata mahala hushika hata kitandu cha mti, hata kama kitavundika mbele, lakini almuhimu kimpitishe pale tu. Kwa hivyo na hapa yeye ataka kuthibitisha ni bismillah. Kwa hivyo ajenga dalili kwamba ukikataa kwamba bismillah si aya, basi wewe ushakubali kwamba Qur'ani ni nini? Ni muharraf. Kwa hivyo ni nani aliyekataa? Si Mshia. Mshia anena bismillah ni aya, aliyekataa ni maimamu kubwa wa Kisunni. Kwa hivyo wao kwa maneno ya Fakhru Razi wajawizisha Qur'ani iwe imeongezwa, wajawizisha kwamba masahaba wawe wameongeza, na ikiwa yafaa kuongezwa, kwa nini sifai kupunguzwa? Kwa mujibu wa maneno ya Fakhru Razi. Hii ndiyo dalili ya mwisho ambayo tumependa kuitukua kutoka kwa Al-Fakhru Razi katika kuthibitisha kwamba bismillahi ni aya. Kwa nini mjadala huu? Kwa nini? Waweza ukajiuliza, kwa nini aya hii? Ulikujaje huu mjadala? Hakuna dalili wazi zaidi ya kuweza kupata nyuma ya fikra hizi za kutiwa shaka bismillahi ni aya au si aya, ni nani? Lakini kuna baadhi ya zitu za tupa harufu ya kibani Umayya, na kama kawaida yao vile walivyopenda kuipotoa history ya Kiislamu, vile walivyopenda kupotoa hadithi za Bwana Mtume, vile walivyotaka kuupotoa Uislamu. Kwa sababu msisahau Bani Umayya ni wale ambao kwamba walikuwa wako tayari kulipa pesa nyingi ili ile hadithi ya Bwana Mtume anamwambia al-Imam Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wakawa wako tayari kumnunua mpokezi ili abadilishe mahala pa Harun aweke Qarun, ili anene anta minni bimanzilati Qaruna min Musa. Na nafikiri nyote mmemuelewa Qarun ni mtu gani kwa Nabii Allah Musa. Ni kama kunena Abu Jahli kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni kama kunena Abu Lahabi kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo badala ya Imam Ali kufananishwa na Harun daraja yake kwa Nabii Allah Musa, wakawa wataka la afananishwe na Qarun katika ile kupotoa. Wakawa waweka zibaraka wa kutunga kwamba kila manqaba, kila fadhla ya al-Imamu Ali alayhi salam ima ipotolewe au iekewe badala yake kwa wengine. Kwa hivyo ikiwa anta minni bimanzilati Haruna min Musa haikuweza kupotolewa, basi kweko lau ittakhadtu ahadan khalilan latakhadtu Aba Bakar. Ikiwa haikuweza kupotolewa hii, basi ngaiwekwe lau kana ba'di rasulan lakana Umar. Hizi zote ukizifuatilia katika zitabu utaziona ile mikono ambayo kwamba ilikuwa ya challenge zile fadhila za Ahli albayt. Sasa wata tusikize kidogo, kuna riwaya mbili pengine zitatusaidia kuhusu ni mkono wa nani ulikuweko nyuma wa huu mjadala wa bismillah. Katika Mustadrakul Hakim na Musnadu Shafi'i, kitabu cha Al-Imam Shafi'i, asema kwamba Muawiya alikuweko Madina akawaswalisha watu.
Walam yusammi lisura, asipige bismillah wakati ataka kusoma sura. Falamma sallama, alipokwisha kupisa salamu akamaliza kuswali, saha almuhajiruna wal ansar, muhajirin na ansar wakapiga mayowe, wakawa wakali, wakawa wamwambia ya Muawiya, asarakta salata am nasita, umeijepa swala ama umesahau? Kwa hivyo masahaba ambao ni hao muhajirina na ansar walikuwa wakali kwa kitendo cha Muawiya kusoma sura bila ya kupiga bismillah, wakawa wamfanyia thaura baada ya kuswali kwamba wewe umejepa swala, yani umeipunguza kusudi au umesahau. Maneno kama haya tukiyaangalia tutauona mkono wa Bani Umayya kwamba ilikuweko siasa kama hii. Pili, tukirudi kwa Fakhru Razi katika tafsiri yake na katika tafsiri ya Gharaibul Qur'an ya An-Naisaburi, wanena maneno haya, nitayasoma kwa Kiarabu. Wa aidan fafihi tuhmatun ukhra, kuna tuhma nyingine. Wahia anna Aliyan alayhi salam kana yubalighu fil jahri bitasmiya. Tuhma yenyewe ni kwamba Ali alayhi salam alikuwa akiendelea mno kuinua sauti yake wakati wa kupiga bismillah, akipenda sana kuinua sauti. Falamma wasalat ad-dawla ila Bani Umayya, utawala wa dola uliposikilia mikononi kwa Bani Umayya, balaghu fil man'i min aljahri, walifanya bidii sana kukataza watu wasiinue sauti yao kupiga bismillah. Kwa nini? Sa'yan fi ibtali athari Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ili kufanya bidii kufuta athari za Imam Ali katika umma wa Kiislamu. Yani yale anayoyafanya Imam Ali, zile athari zake zihakikishwe kwamba zimefutwa katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo miongoni mwa athari za Imam Ali ni kwamba alikiinua sauti kupiga nini? Bismillah. Kwa hivyo daula ya Bani Umayya kwa kuwa iko kwenye zita na al-Imam Ali, ikaona ni lazima bismillah iondoshwe kwa sababu tupate kuondosha dhikri ya Imam Ali, hata kama tutamkhalifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo mwaweza kuyaona kama ni mageni, lakini ndugu zangu, hivi ndivyo watu walivyojengwa. Kila wanalolifanya Ahlul Bait liwe na aya, liwe na hadithi. Mbali na kuwa Ahlul Bait wenyewe hawahitaji aya wala hadithi. Mwenyezi Mungu atuambia innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Mbali na yote hayo, utaona kwamba hata kama jambo la pingana, kama maneno niliyowaambia si kitambo katika darasa hili, mmoja katika wanazuoni nafikiri ni al-Imam al-Ghazali, kwa sikukosea, Sahibul Ghadira, yaeleza maneno kama haya. Anena kwamba sunna ni kuvaa pete mkono wa kuvuli, yani ndio sunna ya Bwana Mtume. Hata kwenye barazanji imeambiwa kana yatakhatamu biyaminihi, sunna ni kuvaa pete mkono wa kuvuli. Lakini ilipokuwa kuvaa pete mkono wa kuvuli ni shiari ya Mashia, kwa hivyo sisi tutavaa mkono wa kushoto. Angalia vile inavyotezewa sunna ya Bwana Mtume kwa hawa za kibinafsi na kwa utukivu wa Mashia. Kwa kuwa Mashia wamezoea kuvaa, asbaha shi'aran lahum, imekuwa ni shiari yao kiasi ukivaa mkono wa kuvuli pete utajulikana wewe katika nani? Ni katika Mashia. Kwa hivyo tutawakhalifu, tutaiwata sunna ya Bwana Mtume. Hii ni tarikhi yetu ilivyo, na ndio tukanena watu wahitaji warudie walionayo. Yaweza kuwa mingi, hatumtuhumu sisi al-Imamu Shafi'i wala al-Imamu Malik wala al-Imamu Abu Hanifa, waweza kuwa na wao pia wansafirishwa bila ya kuyua, lakini mwingi ni ubani Umayya tunaotekeleza kwa ina la madhhabi ya fulani na madhhabi ya fulani. Ni ubani Umayya mwingi ukiuangalia. Kijahilia, nimewahi kuizungumza hii katika baadhi ya mihadhara. Fikra hii ya kijahilia imetungiwa na mashairi mpaka zitabu za nahau za wanazuoni wa Kiislamu huisomeshea.
Katika bahthi ya mubtada, sijui mubtada wawili wenye habari moja na nini, lazima utaipata hii. Mashairi yenyewe yanena abnauna banuna banu abnaina, banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abna'u rijali alajanibi. Zijana zetu ni wale zijana wa zijana zetu za kiume. Yani wewe ukazaa kijana mwanamume na yule kijana mwanamume akazaa mjukuu wako, ule atafaa kuambiwa ni wako kwa kupitia upande wa abna wa watoto wa kiume. Lakini banatuna, vijana wa kike, watoto wa kike, abna banuhunna, wakizaa wao vijana zao si vijana zetu, ni abnau rijalil ajanibi, hao watafuata mababa zao, kwetu hawai. Kwa hivyo wewe ukazaa mwanamume na mwanamke, wajukuu wako kwa mwanamume wako, wajukuu wako kwa mwanamke si wako. Haya ni maneno ya kijahilia. Hata wanashairi lingine hunena wanawake ni factory, kazi yao nkufanya nini? Nkutuzalia tu, hawana nasaba, hawana chochote, hawawezi kutukua nasaba. Hii ni fikra. Sasa fikra hii ilete kwenye Uislamu, ndo kwenye ayatul mubahala. Mwenyezi Mungu atuambia faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Bwana Mtumi kwa nasi ya hii aya aambiwe awaite abnaana, vijana zake. Ni nani walioitwa hapa kwa ijma' ya mufassirin? Ni Al-Hasan wal-Husain alayhim assalam. Al-Hasan wal-Husain ni vijana za nani kwa Mtumi? Kwa Fatima alayha salam. Kwa mujibu wa shairi la kijahilia ni wane au si wane? Si wane. Kwa mujibu wa aya ya Kiislamu, wa aya ya Qur'ani, wane au si wane? Ni wane. Ukirudi pia Nabii Allah Isa hana baba. Nabii Allah Isa ni Isa ibn Maryam, lakini amenasibishwa katika kizazi na Ibrahim na nani? Alimpata vipi Ibrahim? Alikuwa hana baba. Sasa utakuja kuona Bani Umayya walitaka kuhakikisha kwamba hakuna nasaba kati ya al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna kabisa. Fiqihi yetu ikafuata msimamo huo. Ndio nikamwambia mambo mingi ataka kutefuliwa yana Ubani Umayya. Ingawa watu kwambia sisi hatumfuati Muawiya, sisi hatumfuati Yazid, lakini mko katika sulbi ya Ubani Umayya mara nyingine. Leo utakuta katika wirathi, rudi katika fiqhul mirath, utaona baadhi ya maimamu na nakumbuka kiasi kikubwa ni al-Imamu Malik, harithishi vijana wa kike wa upande wa mwanamke, hawarithi. Na wakati akitoa masala haya zitabu za fiqihi huya yakanena banuna banu abnaina, badala ya kusoma aya husoma mashairi ya kijahilia, ikaambiwa banuna banu abnaina wa banatuna abnauhum banuhunna abnau rijalil ajanibi. Kukasoma shairi la kijahili kuthibitisha hukumu ya Kiislamu kwamba vijana wa upande wa kijana mwanamke hawarithi. Yote haya yalengwa kwa nani? Kwa al-Imamu al-Hasan na al-Imam al-Hussein, na mawimbi ya kibani Umayya yakaja yakatukua watu. Kwa hivyo nasi hizi mbili, nasi ya al-Imamu al-Hakim na Musnad al-Shafi'i inaotuambia kwamba Muawiya aliswalisha bila kupiga bismillah Madina na watu wakafanya fujo, na nasi ya Al-Fakhru Razi na An-Naisaburi katika zitabu zao za tafsiri wanaotuambia kwamba Imam Ali ilikuwa ni maarufu yuwapiga bismillah kwa sauti, na daula iliposikilia mikononi kwa Bani Umayya walifanya bidii kuiondosha ili athari za Imam Ali ziondoshwe. Hizi zatupa sisi, ikiwa si yaqin, fa ala alaqal zatupa dhanna kwamba nyuma ya mambo haya ya bismillah ni aya au si aya, chanzo cha mambo haya ni Bani Umayya, ni Muawiya, ni katika ile ile siasa ya kufutwa athari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la kufutwa athari za Ahlul Bait na Mashia, kwa sababu ikiwa uko tayari kuzifuta athari za Mashia nazo ni za Mtume, wafuta athari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumeweza kupata fikra. Sidai kwamba ni kamili wala ni yote yaliyozungumzwa, masala ni marefu ya kuhusu bismillahi ni aya au si aya, na dalili zinazozungumzwa pande mbili na mikono iliyoko nyuma ya mijadala kama hii. Tukija katika tafsiri, kutaka kuifasiri bismillahir rahmanir rahim, tuna nukta nyingi katika bismillahir rahmanir rahim na sidhani kwamba tutaweza kuzimaliza leo. Nukta ya kwanza, kuna masala mtanisamehe kidogo ya ndani ya kielimu, lakini ili tufaidike sote nitajaribu kuyarahisisha. Tukirudi katika tarjuma, tafsiri zetu za Kiswahili, twapata kwamba katika kuifasiri bismillah tunanena kwa jina au kwa jina lake Mwenyezi Mungu, kwa jina bismillah. Wanazuoni hapa wamejiuliza suala, ni nini kabla ya hapo? Nikitaka kuzungumza lugha ya kueleweka, tusende katika lugha za kielimu. Huwezi kunena kwa basi, huwezi kunena kwa kalamu. Kwa kalamu ni lazima kuwe kuna kitu kimetangulia, unene nimeandika kwa kalamu, nimesafiri kwa basi, nimempiga kwa kibati, sivyo? Sasa ukianda kwa kibati au kwa basi au kwa kalamu, huwa hayaeleweka yale maneno. Sasa hii ndio ile lugha izungumzwao, ni nini mutaallaqul jari wal majrur. Inachokusudiwa hapa bismillahi, mutaallaq ya hii be ambayo ndio leo hifasiri kwa, na majururi ndio ile jina, tukanena kwa jina, ni nini kilioko nyuma? Wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna walonena aqra'u bismillah, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, au soma kwa jina la Mwenyezi Mungu, au nanena kwa jina la Mwenyezi Mungu, au nena kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kuna tafsiri nyingi. Naandiliza kama maarufu huku kwetu, abtadiu, kama wale mwenye barazanja aliponena abtadiu limlaa bismi dhati aliyya, naandiliza kuandika kwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikawa abtadiu bismillah. Ndio pale tukisomeshwa kaambiwa naandiliza kusoma chuo hiki, sio katika risala ile bismillah, naandiliza kusoma chuo hiki ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo abtadiu bismillah. Wamekhtalifiana, kila mmoja hunena lake. Wengine wamenena astainu, nataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Al-Alama Tabatabai ameikataa hii astainu kwa sababu asema iko wazi katika alhamdu itakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, twataka msaada. Lakini nadharia mpya, sineni ya sawa mimi, hizi zote ni za zamani. Nadharia mpya iliyoko kwa mufassirin kwa kadri niloona mimi ni nadharia ya Ashahid Al-Allama Mutahhari, ambayo fikra yake ya kimsingi imeshiriwa na Tabatabai, lakini yeye ameipika zaidi. Ni ile nilowafasiria kwamba asimu, kwamba kila kitu wataka ukipe jina wewe. Ukizaa kijana humpa jina, ukijenga hospitali ukaipa jina, ukifungua madrasa ukaipa jina. Na mara nyingi huwa ukitaua maina matukufu ili kile kitu nacho kitukuke. Sasa maana ya bismillah ni kwamba lile unalolianda walipa jina la nani? La Mwenyezi Mungu, ili aifungamanisha na ile hadithi kullu amrin dhibal, kila jambo ambalo lenye maana ikiwa halikufungamanishwa na ina la Mwenyezi Mungu fahuwa abtar, halina dawamu, kwa sababu kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kiliyoko katika ardhi hii au katika ulimwengu huu kitatoweka, kitakachokubaki ni kile ambacho kwamba kimefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kila kile ambacho kimefanywa liwajhillah, liismillah. Kwa hivyo maana ya bismillah ni kwamba lile unalolifanya walifungamanisha na wajhullahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaita tafsiri ya asimu. Hii ndiyo maana umewasikiao wanazuoni wakizungumza mutaallaqul jari wal majrur, ni nini kilichotangulia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Pili ni kuhusu ina bismi. Wakati tunaponena al-ism, sote tunajua maana ya ina ni kitu gani au jina, lakini neno hili katika lugha ya Kiarabu latumika kwa matumizi mingi. Wengine wanena ismu, wengine wanena simu, wengine wanena usmu, wengine wanena sumu. Na zote istimali nne, matumizi manne, yote yamaanisha kitu kimoya, ingawa maarufu sisi kwetu ni nini? Ni ismu, ni jina. Jina wanena ima ni alama au ni kuinuka kitu kikapanda juu. Na hii ni ikhtilafu iliyoko kati ya lugha iliyotukuliwa tamko la ismu. Ni je, ismu imetukuliwa kwenye asumu kwa maana ya ulu na irtifa, kwamba kitu kinachokwenda juu, kinachoangatika huambiwa sama. Hata mbingu sama ni kwa vile ziko juu yetu. Kullu ma huwa fawqaka fahuwa sama, kila kilioko juu yako ni mbingu. Kwa hivyo al-ismu minasumu ni maana ya kuangatika, na maana ya kuangatika ni kwamba kitu kabla hakijapoa jina hakijulikani, hakielezeki, lakini unapokipatia jina huwa wewe ni kama umekitoa kwenye hali ya mashimo ukakiinua ukakipaisha juu, kila mtu akaweza kukielewa. Ukawa sasa wewe ukishakutaja jina lake kishafahamika. Lakini mathalan sasa hivi ukapita kitu hatukielewi jina lake, sote tutakuwa upata tabu ukieleza, tutaanza kuzengia mifano ni kama kitu fulani, tutakuwa katika hali ya giza. Wengine wamesema ni alama, kwamba ismu imetokamana na sima, ala wazni hiba, na sima limetokamana na neno wasama, yani wadaa alama, ameweka alama. Kwa hivyo wewe ni kama una ng'ombe mathalan vingi, sura mmoja. Wengine wale waliozoea kuishi na ng'ombe ndio watambua, au sio waliozoea kuishi na punda ndio waweza kumtofautisha. Mtu ambaye hakuzoea za kuona punda wote ni sura moja. Wewe una ng'ombe wingi ama una punda wingi, huwezi kuwaelewa mpaka uwatie alama. Ndio wale jamaa huwatia FF sijui nini, kajulikana hawa ng'ombe wa fulani na hawa ng'ombe wa fulani. Kwa hivyo lile jina unalopoa wewe ni kama alama ya kukutofautisha wewe na mwingine. Kwa hiyo wakati mzazi wako anapokuzaa akakuandika ina wewe, huwa tayari amekuweka alama kwamba huyu ni Muhammad, huyu ni Ali, huyu ni Khalid, huyu ni Qasim, huyu ni kadhaa. Yale maina ndio inakuwa ni alama za kutofautiana sisi. Kwa hivyo itakuwa ismu ni minasima kwa maana ya alama. Allah, kwenda bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu kama wanavyofasiri wenyewe. Lakini kitu cha kusikitisha na si lawama kwa maulamai ni lugha. Ni lugha yenyewe haisaidii, lakini neno Mwenyezi Mungu halifasiri neno Allah. Na shida ni kwamba hakuna neno la Kiswahili, bali katika lugha nyingi. Alama Shahid Mutahhari anena hata Kifursi hakuna neno mpaka sasa la kuweza kufasiri neno Allah kihakika. Sheikh Jaafar Subhani na wengineo wanena hata Kiingereza hakuna mpaka sasa neno la kufasiri neno Allah. Kwa tutumia God. God si maana ya Allah, ni ilah. Na ilah ni tofauti na Allah. Ilah ni Mungu, Mungu yoyote, hata sanamu hunkuliwa ilah. Hata hawa ukiabudu huwa ni ilahi wako. Kila kinachoabudiwa huwa mkuliwa ilah, lakini sio kila kinachoabudiwa huwa mkuliwa Allah. Allah ni ina khas la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kutumika kwa Mungu mwingine yoyote anaodaiwa ni Mungu. Neno Allah wamekhtalifiana wanazuoni kuhusu maana yake katika lugha ya Kiarabu, baada ya kukubaliana kwamba asli yake ni al-ilah, kisha likatolewa kwenye al-ilah likawa ni Allah, ikaondoshwa hamza al i, ile hamza ya kasiri i ikaondoshwa. Ikiondoshwa ile hupambana lamu mbili, ile al na ilah, kuna na la. Ukiondosha hamza ya katikati, zikipambana lamu mbili itakuwa ni Allah. Na ina hili halikuwetwa na Uislamu, lilikuweko kabla ya Qur'ani. Waarabu walikilijua, na Waarabu wa jahilia wa ukafiri hawakulitumia kwa masanamu wala kwa Mungu mwingine yoyote, wamelitumia kwa Mwenyezi Mungu peke yake, khaliqus samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Allah. Nani hupekesha? Watakwambia ni masanamu. Kulingana na imani yao, wao waamini kuumba ni Mungu peke yake, lakini kupekeshwa mambo kuna masanamu 360. Au katika aya nyingine, walipokuwa wakitinda zile zitindo zao, zile kafara, walikipiga mafungu, na hili la Mungu na hili la Hubal, na Mungu naye walikimpigia fungu lake, kisha na wao wakilitukua lao. Kwa hivyo wakinena faqalu hadha lillah wa hadha lishurakaina, haya ni ya Allah na haya ni hawa washirika wetu. Mwenyezi Mungu amewahaki katika Suratul An'am vile walivyokuwa wakimkubali. Kwa hivyo neno la Allah liko kabla ya Qur'ani, na makafiri wa jahilia hawakulitumia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Natokamana na ilah. Ilah ni maana ya alaha au aliha au waliha au walaha, kuna tofauti. Wengine wamenena alaha ni maana ya abada. Kwa hivyo al-ilah au Allah ni al-ma'bud au al-mustahiqu lilibada, ni anayeabudiwa, anayestahiki kuabudiwa, ndio maana ya Allah. Kwa hivyo ikiwa hii ndio sawa, itakuwa Mwenyezi Mungu halimo. Masala ya ikiwa Allah asli yake latokamana na ilah, na maana ya ilah ni alaha, maana ya abada, yani almustahiqu lilibada, almabud, mwenye kuabudiwa, itakuwa kufasiri Kiswahili mwenye ezi Mungu si mahala pake. Wengine wamenena la, Allah limetokamana na neno walaha, na maana ya walaha ni atahayyur, ni kutoshea. Waelewa nafikiri maana ya kutoshea. Kutoshea ni kufikia kipimo akili ikashindwa kufahamu, ukafikiri ukafikiri, lakini usishike kitu, upate kitu. Ndio maana ya kutoshea, tahayara. Na ameamkuliwa Allah kwa maana hii ni lianna aluqula tahayarat fi fahmi dhati, kwa sababu akili zimechoshwa, haziwezi kumfahamu hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa maana hii Mwenyezi Mungu haimo pia, iko mbali na maana ya kutoshea akili. Sayyidul Khui hakukubali ya kwanza wala ya pili, hakukubali maabud wala maana ya mutahayyir. Amenena ilah latokamana na neno laha, na maana ya neno laha ni maana ya ihtajaba. Kwa hivyo itakuwa maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lishiddati kamalihi, kwa ukamilifu wake mkubwa, ihtajaba anil uqul, amezibika akili haziwezi kumfahamu uhakika wake vile alivyo. Na waitia hizi tafsiri zote nataka kuwaonesha kwamba Kiswahili hakijaweza kuzaa neno la kuweza kufasiri maana ya Allah ambalo sisi twalitumia sana tukinena Mwenyezi Mungu. Maana mwenye izi Mungu ni sahibul izzati, sio mwenye izi Mungu ni al-ilah. Mungu ni ilah, sahibul izza, yani tumeitia sifa ya aziz, na katika tafsiri zote hizi hakuna sifa ya aziz, bali iko ni sifa ya ubudia, kuabudiwa, au sifa ya kutoshea akili au sifa ya kuzibika kutoweza kufahamika ya ihtijab. Bismillah. Kwa hivyo tutafasiri yao yao, tutafanya nini sasa? Kilioko niko kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani Arrahim. Arrahmani Arrahim. Hapa pia kidogo nitaka kusimama na Kiswahili. Kuna tafsiri nyingi katika kufasiri matamko haya. Kuna wanenao maarufu ni hii kwa upande wa baadhi ya maulamai wa Kimombasa, wanena mwingi wa rehema mwenye kurehemu, yani Arrahman mwingi wa rehema, Arrahim mwenye kurehemu. Hii utaipata kwa tafsiri ya Mazrui, tafsiri ya Sheikh Abdullah Nasir. Wengine wanena kama tafsiri ya Ahmadia, anena mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu, yani Arrahman mwingi wa rehema, Arrahim mwingi wa ukarimu. Wengine wanena kama Sheikh Abdullah Al-Farisi, anena mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Huku kwetu twaambiwa mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira, wa huwa aqrabu ila siha. Na hii ndiyo iko sawa, karibu na usawa zaidi kabisa. Kwa maana hawa Waswahili, turudi kwa Uarabu, kuna rai nyingi katika kufasiri tofauti. Maneno haya mawili yote yatokamana na neno rahma. Sijui ukarimu ulietwa vipi. Le neno la mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, hilo lifuteni mapema. Hakuna ukarimu, ni rahma. Rahman latokamana na neno la rahma na rahim latokamana na neno la rahma. Lakini Rahman imekuja kwa msuko wa fa'lan na Rahim imekuja kwa msuko wa fa'il, ikimaanisha kwamba Rahman wanaita sighatul mubalagha, yaonesha vingi, yaonesha upana, yaonesha kutanganya, neno la Rahman. Kwa hivyo ndio yamkuliwa arrahmatul wasi'a, arrahmatul al'ama, rehma zenye kukunduka, rehma zenye kuenea. Rahim imekuwa kwa wazni ya fa'il ambayo ni sifatul mushabaha, yamaanisha kudumu na kubaki, sifa ya kuendelea. Hapa ndipo wanazuoni wametoshea katika zitu hizi ziwili, wazitofautishe vipi? Hii ni mubalagha na hii ni sifatu mushabaha, hii ni Rahman, hii ni Rahim. Wakanena, kuna baadhi wamenena kwamba Rahmanu dunya wa Rahimul akhirah, ni Rahman wa ulimwenguni na Rahimu wa akhirah katika Waarabu. Wengine wamenena ni Arrahmanu bijamii alkhalq, kwa ziumbe wote, ni Rahimu bilmu'minina khasa, kwa waumini peke yake. Wengine wakanena Arrahmanu birahmatin wahida warrahmanu warrahimu bimiati rahma, yani Rahman kwa rahma moya na Rahim ni kwa rahma nyingi mia. Tafsiri nyingi nimezipata mwelekeo wake kwa kadiri ya akili yangu, kama ile mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwingi wa rehema, yani itukuzie sifa ya nini? Ya mubalagha, ya kuonesha wingi wa rehema. Mwenye kurehemu itukuzie sifa ya kudumu na kuthubutu, haiko mbali. Jambo ambalo sikulipatia mwelekeo ni hizi ndogo ndogo na kubwa kubwa. Katika rai zilizoko katika wanazuoni nimejaribu sana kutafuta msingi wa hizi rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo, sikuziona. Pengine hii rahmatun wahida na miati rahma pengine yaweza kuwa karibu na hiyo, lakini kama tulivyonena, tamfuata Fakhru Razi, chombo kikipiga miuya tarudi kwa nani? Kwa ahlul bait, wa ahlul bait adra billadhi fihi. Ahlul bait maneno yao yako karibu zaidi na tafsiri ya kiamu. Al-Imam Sadiq alayhi salam aliulizwa Kuhusu Ar-Rahman akanena ni ismun khas lisifatin amma, na Rahim ni ismun am lisifatin khassa. Ar-Rahman ni ismun khas, ni ina makhsus, huwezi kulitumia isipokuwa kwa Mungu. Huwezi kumwambia mtu Rahman, ni ina mukhtas na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa itifaki ya wanazuoni. Rahimu waweza kuwa mkuu mtu, sema fulani rahimu bana, lakini huwezi kunena fulani ni Rahman, ni makosa kisheria. Kwa hivyo Al-Imam Sadiq akatuambia Ar-Rahman ni ismun khas, ni ina makhsus la Mungu, halitumiki kwa mwingine, lakini lisifatin amma, lina sifa ya kuenea. Warahim ismun am, ni ina ambalo halimhusu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huambiwa Rahim, na asokuwa Mungu pia huambiwa Rahim, lakini lisifatin khassa, lakini ina sifa makhsus. Na hii ndio ile mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Ndio maana ya Rahman, yani rahma za Mwenyezi Mungu ambazo hazina ubaguzi katika ulimwengu au hazina msingi wa Uislamu na kutokuwa Muislamu. Kila mtu hupata hewa, kila mtu hupata riziki, kila mtu amepewa umri, kila mtu yuaendeshewa maisha yake, kwa sababu katika dunia Mwenyezi Mungu hakuweka misingi ya kwamba waumini ndio watastarehe zaidi, makafiri wapate tabu, au kwamba kutagawanywa kwa kadi rahma. La, ni wote watapokea. Lakini masala yako akhira, akhira rahma ya Mwenyezi Mungu ni khasun bilmu'minin, na ndio utazipata aya nyingi, wa huwa rahimun bilmu'minin. Katika mafhumu haya utapata Mwenyezi Mungu akiitaya rahim mara nyingi yuaita bilmu'minin, lakini akiitaya rahman hatai ni kwa nani, yuaita mutlaq, na akiiwata kwa itlaq ni maana wasokuwa Waislamu wale Waislamu wote wafaidika na rehma kama hizi. Bismillahi arrahmani arrahim. Nafikiri yale ambayo kwamba nilikuwa nimekusudia kuyaeleza nitakomeka nayo, ingawa mengine sikuyamaliza, wakati umenisonga, na insha Allahu taala kumebaki zitu zichache tutazimaliza katika darsa itakayokufuatia, tukiingia katika aya nyingine inayotuambia alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli ala. Naam. Ni sawa tu. Kwa sababu wajua, angalia, kuna mara nyingine watu hupenda kujidanganya. Leo nikisoma kitabu cha kuhusu hii bismillah, kitabu cha nafikiri ni Makarim Shirazi, asema kwamba kulipoinuka huu ulinganizi wa tauhidi na shirki, kila kitu ni shirki, ni shirki. Ikawa sasa mtu akinena na tabaruku kwa ina la fulani na muomba Mwenyezi Mungu kwa ina la fulani ni shirki. Leo wafalume wote hawapigi bismillah, kwa ni bismi shaabi, ni bismi umma, bismi demokratia. Ukifungua zombo za habari, wale ambao wako kwenye laini ya mbee ya kupambana na shirki, ambao hawataki sisi tutabaruku na mtumi wala tutabaruku na ahlul bait, wao hutabaruku na demokrasia, ukawa ni bismi shabi na bismi al-umma na bismi al-qaumiyya al-arabiyya. Ukiuliza shirki nkwenda wapi hapa, nitakwambia hakuna. Abdu ina maana mbili. Abdu kuna maana ya uja, ubudia, ambayo ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna abdun li ghairi, ni abdun lillah, kulluna ibadullah, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini history imepatikana watu wameamkuliwa watumwa, au hakuna neno hili, mtumwa ameamkuliwa.